To some more devastating news, 9 people died instantly after a matatu collided head on with a lorry at Ikong'u Bridge in Kiangima area of Embu West sub-county. 11 other people are admitted at the Embu Level 5 hospital, 3 of them in critical condition. A 10-year-old boy is among those admitted. Hospital Medical Superintendent Gerald Ndiritu said they received 9 bodies that were retrieved from the mangled wreck of the 2 vehicles. Eyewitnesses said that the 14-seater matatu was ferrying passengers to Embu town from Chuka. The lorry is reported to have been heading to Runyenjes in Embu East sub-county.
Nissan ilikuwa inajaribu kuovertake pikipiki, lakini kwa bahati mbaya driver akashindwa kurudisha gari lake pande yake. Sasa Nissan ikaingia kidogo pande ya lori, lori ikakataa nayo kupatia driver wa lori naye akakatalia kwa barabara, akakataa kurundi kupatia kubea Nissan barabara.
Kunatendeka accident mingi kwa hii spot. Sasa tulikuwa tunaona kama kungekuwa na suluhisho kidogo ambayo inaweza fanywa na serikali, hata kama ni bumps iwekwe karibu na bridge au pengine something that has to be done.